Wasimamizi wa chuo kikuu cha Pwani wamebainisha idadi ya wanafunzi na wafanyikazi wake waliofia kwenye ajali ya barabarani iliyotokea jana eneo la Naivasha.
Miongoni mwa waliofariki ni wanafunzi wanane na wafanyikazi watatu wa chuo hicho.
Wakiongozwa na naibu chansela wa chuo hicho Profesa Mohamed Rajab, maafisa wa chuo hicho wamesema ajali hiyo pia ilisababisha vifo vya watu wengine kadhaa.
Biwi la simanzi liligubika chuo kikuu cha Pwani kilichoko Mombasa hapo jana kufuatia taarifa za ajali mbaya ya barabarani zilifika chuoni humo. Akiongea wakati wa mkutano wa wajumbe wa usalama, wasimamizi wa chuo hicho walisema wanafunzi wanane wamelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Wengine 21 wako chini ya uangalizi wa madaktari katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha na wawili katika hospitali ya Nakuru.
Most of the students are being attended to at Naivasha Level 4, as the VC has said. Some are in different hospitals, others in Longonot Hospital, and as the VC has said, some were transported to Kenyatta National Hospital for specialized treatment.
Wanafunzi 74 waliokuwa kwenye basi lingine walipelekwa katika chuo kikuu cha Egerton na wanaendelea kupata ushauri nasaha.
Now, so far, we've lost 8 students and 3 members of staff. And about 8 or so students are not in very good condition and they are in Kenyatta National Hospital. Some of them are in ICU.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha Pwani sasa wanataka kujua kilichosababisha ajali ya basi hilo.
It's paining that kila picha unaona inawekwa kwa status that rest in peace ni rafiki zako wenye mmekaa nao hapa, mnaongea na wao, mnacheza na wao, mnafanya kila kitu na wao. Mimi kitu naweza request ni kwamba national government iangalie sana sana hasa hii mambo ya insurance za bus za universities and high schools. Maintenance is very poor.
Ujumbe wetu kwa wanafunzi, wazazi na hata taifa ni kwamba tuwe tuna ushirikiano, kwamba tuone walio katika hospitali wametibiwa na kutoka, tukiendelea na mipango na ambavyo yale mazishi na wale wamekufa itakavyoendelea.
Idadi ya waliofariki kwenye ajali iliyotokea jana ambayo ilihusisha basi la chuo ya Pwani na matatu imeongezeka hadi watu 17. Hii ni baada ya watu wengine watatu kufariki walipokuwa wakitibiwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha. Khalid Abdullahi,